Not you. Everything.
Conversational.
Hello guys, ni kwamba hapa it's been a long time nimepotea, but I'm back. Today is another episode and we are going to talk about what did you do that questioned your character. Nini ulifanya? Eh? Now, tuko hapa na my who? My police.
You what?
Ayo, utajua podi wewe.
Podi ni nini?
Police.
Police ni
The people that who are in podcast, they are called police. Google. Google, my friend.
Watu si wajinga bwana.
Google. Si Google.
Spell.
Google.
Lau spell.
Google.
P.
Wacha.
Sawa. P.
Lau
P.
Police.
P.
P.
Eh.
O.
Eh.
D.
Eh.
I.
Eh.
E.
Eh.
S.
Hakuna kitu kama hiyo.
Search. Nasema nini? Umepata?
Hakuna kitu kama hiyo.
Definition nasema nini?
Mnafosi ni Wikipedia mnasoma.
Nasema nini?
Wikipedia ni kimtu.
Hiyo ni yangu bwana. Mimi ni dictionary yangu nafumbua.
Police.
2030 itakuwa hapo ndani. Tulia, watu hujaipata.
That's like I You explain some things, you become that person.
Anyway. Na ndio huyo. So, Steve, ni wewe una introduce.
Mambo ni matatu, majina ni matatu. Stephen Lianda Mkirima. Karibuni.
PH acha.
Oh, Steve with a PH.
Hi guys, my name is Lois Mwangi. Welcome back to our podcast.
Per usual, guys, it's me, Kings Menja, and my fellow colleagues.
Kwani Menja, unakuwa umecram hii introduction yako pai. Next time kuja na kitu kingine. Anyway, for the viewers, Eugene is here or the original 50KE. Welcome.
What's up, guys? Josh Colito mwenyewe.
Kolito inamaanishanga nini?
Josh Colito.
Collins.
Kolito inamaanishanga nini?
Unajua kuna jina lingine nikiwaambia hata mtashangaa.
Collins has a
Nikiwaambia jina yake lingine hapa huyu.
Me, I know it. Should I say it?
Tuambie jina lako ID bwana.
Ile your normal name. Should I say it?
Hiyo ni jina yangu.
Call him Ezekiel, guys.
Yeah.
Ezekiel?
Amefunguliwa chapter.
We.
Me know this. Yeah.
Ezekiel.
Wewe Ezekiel.
Hata okay Ezekiel.
Demo anakuita Ezekiel.
Ama Ezekiel.
Aizo.
Ezekiel.
Aizo.
Aizo.
Isaac.
Itakuita Aizo.
Isaiah.
Unaitwa Ezekiel?
Hiyo ni ya birth certificate.
Jina iambatane na
Huyu alijuaje?
Steve,
Me, I know this.
Na ID.
ID ni
Maze, sorry to say this, I've known Joshua for the longest time. But I've never had the name Ezekiel. I'm shocked. I'll be calling Ezekiel. I'm Ezekiel.
So, Mr.
Ile dogi.
Mr. Ezekiel.
Dogi inasema,
Aya. Mr. Ezekiel.
Ezekiel.
Ezekiel, what did you do?
May think.
Don't think, just tell us.
Tell us.
Asi ndo nataka sana nafikiria hiyo story. I think nilikuwa naona mimi ni msee mbaya in this way ku break up na dem sahi. Unaona tunaweza break up na yeye kwa text sahi, alafu na propose mwingine. Hiyo mpaka nikaanza kusema
Ni tabia gani hii my dear?
mimi ni wa nani? Unaona? As in Yeah.
You're a bad boy.
Bad boy.
So hiyo ndo kitu yenye nilionanga, hiyo ndo kitu I think nilikuwa nasema ai. Na huyu mwenye niliproposia alikuwa alifurahia, ni kama alikuwa anangojea hiyo nini. But sasa nili break up na huyu leo. Unaona kama sasa hivi niongee niseme anyway, me for to be honest, I don't think we can work. Alafu hapo kwingine na proposia sasa huyu mwingine.
We can work.
A day to fear.
Kazi wachia watu bwana.
So Josh, it means because by the time inafikia ile time unaambia dem, "Now can you be my lady?"
Mko na marinate wote wawili at the same time, yeah.
Exactly.
He's a bad boy.
He's a bad boy.
God.
He was cheating.
So which character do you think ilikuwa na
So
Wanyaji.
kuportray?
kuanya
Wanyaji.
Fisi.
fisi na
Wewe ni
He's a PC.
kucheat.
sisi. Wewe una move tu.
Ezekiel the PC.
But really you determinate you, yeah, siko sawa.
Basi haiko sawa.
Basi umesikia story hapa.
Si inamaanisha already kwa mind yangu huyu alikuwa already anakuja alikuwa kwa picture.
Uliterminate kwa picture.
But sasa huyu mwingine nilikuwa natafuta vile nita break up na yeye.
What?
So kwa mimi kukaa ile nikaona ndo ni feel at ease, nikaona wacha ni break up na hii niingize hii ingine.
Yeah.
Na life ika move on. The shortest time I was single was in minutes.
Inanikumbusha kuna dem. Mademu nilidate siku mbili, miezi mbili, si siku mbili, miezi mbili. Sijui shetani ilitokea wapi.
Kila kitu ni shetani.
Akaamua, the devil like
The devil was just chilling.
Mbona unaekelea shetani?
Kila shetani. Kwani everything is ni shetani?
shetani si kwa upande yangu.
Labda ni Mungu alikuwa anakuprotect.
Labda ni Mungu.
Labda ni Mungu anakuprotect.
Mbona unanitouch touch?
But kwani wewe unanishuku?
Ah, kwani ni wewe? Kwani wewe?
Ni Menja na si tuko kwa story zingine na Menja.
Nashangaa. So
Ah, kwani hatuko podcast na nini?
Tuko kwa
wewe hapa naongea dao, mko kwa topic gani?
Mtaharibu editing bana.
Manze.
Tuendelee.
So dem kwa tumeongea naye, kama uko na any issue na mimi manze, send text mara ma text refu refu, ma paragraph, ma novels hapo nitasoma.
Yeah.
Yes, kuna siku mashetani zilimuingia, akaamua text vitu refu refu na tulikuwa tumekosana, tulikuwa tu watu wazuri ni nini. Ah, mimi nikasema hii refu na sina time.
Kasema okay.
Nikasema okay. Na by the way nilisema okay.
As you should, king. As you should.
I did that.
Liwe funzo kwao.
Day one tutafutani, day two tutafutani, a week.
Sawa, sawa.
Kanjua hapa kimeniramba. So hebu kumreach out na niaje mazee. Mbona hivi, mbona tuongei, mbona tuko hivi?
Ni nini mwanangu?
Ile hiyo funzo kwako. Na wengine wa kusema okay.
Okay.
Akaniambia wewe hata hukufuatilia mbona nini nini nini, nikajua ilikuwa tena nifuatilie kama nilikukataa hizi vitu.
Aha. Ama alikuwa anakujaribu. Alikuwa anakuprank.
So for me nili feel like situations zingine manze kama hiyo ingekuwa ninge avoid by just talking to her maybe, but sasa nilifeel aliniweka ile burden like mimi msee mbaya, like I can't see, I don't bother with her feelings, whatever she felt, whatever she was going through at that moment. Me, my mom ilikuwa tu maybe I was there as the other services that I was providing, and there was no other attached feelings to it. But in real sense nilikuwa nimemind kishenzi, but sa juu ego maybe, nakuwa na shida za ego which nilianza kuziminimize. By then ilikuwa juu sana, so aliona kweli ni nani
Ulilia.
iliniuma. Lakini mpaka sasa hivi tuko hapa tunaangaliana na uli lose chance yako, but she's doing good, she's doing great, yeah.
As she should. Keep up, queen.
But inaniuma portray a bad character as a person, mtu ajali feelings za watu wengine.
Niambie watu ulifanya nini?
Ati nini?
Si ni ule uliniwacha mahali.
Another story ilifanya ndugu yangu, kuna siku kulikuwa tunapeleka ndugu yangu mwingine anaitwa Zila kwenye studio.
Wanamjua mwalimu Zila.
Citizen Mwalimu Zila, mnamjua?
Who is that?
No, he's very insignificant.
No, he's very significant.
To me, he's just a pebble.
Mnamjua.
You don't have to talk about
So ndugu yangu tukasema, ndugu yangu akasema, Eugene,
Tunapanga tuende mahali.
tuende mahali maze tu ziwa.
Sisi wote as men tunapeleka our brother Zila aende studio. Huyu because ako na msichana pale. Sikupigiwa simu, mimi nangojea simu zao. Na textiwa ati walishaenda wako huko wameni replace. Nimereplaciwa. Na hakumaliza, alichoose msichana hakumaliza miezi ngapi? 2. Na mimi niko na yeye hadi saa hii.
Iliniramba manze.
Umeona?
constant.
So what made you change your character?
Sasa hapo ili
Sasa ni yeye.
Character yangu ilikuwa as niliquestion a lot, like if because the whole text context of the text ilikuwa about how she felt about the relationship at that moment.
Alijiquestion.
Acha kuwa arrogant.
And yeah, so for me arrogance nilifeel Vile iliisha ilifeel yenyewe nilikuwa na lot of arrogance in that the character was portraying their arrogance, of which me ukiangalia vizuri, me I'm not that kind of a person. So I felt like nilijiangusha hapa as a person portraying that kind of character to her. So for her anaishinga akijuanga, maybe amekuwa akiisha kijua up to now, Eugene na hizo madharau zake hizo.
Hata labda kufikiri. She's already on a good day.
Anasema at that time
You know?
naandika hizo vitu na nikapata hiyo respect.
Okay, so let's say it was good.
Unajuaje anafikiria?
It is just us women.
You were two good people, just wrong timing.
Like maybe.
Tumalizie hapo.
But that's the point.
Okay, twende kwako.
Kwani tunaenda na line?
Huyu ameweka novel.
Mi niko na novel.
So nirudi kwangu tena ama?
Steve.
No, I can say.
Steve.
Yeah, please say.
So for me it was, nilikuwa nimeenda out and then I got bored and then I texted someone else to come pick me up and then he was like, where are you? And I'm like, I'm here and here. Nikiwa tu mbele ya huyo date.
What?
Menja.
We, naona
Where?
Is that dark?
feelings.
Okay, then I'm sorry guys. Let me start another.
No, just say no, endelea.
Ah, no, that's okay.
That's okay.
Yani hata tuna question your character.
Yes.
Hey.
Ah, but yeah, sasa hii hata ni sauce. Hii ni ile the lowest.
Tupatie hiyo lowest alafu ende hardest.
Mm.
So nilikuwa out na this guy.
Highest.
Sasa mi nimesha order, nimekula, then I was like, nah, I'm not feeling it. So I called the other guy, nikamwambia, hey, come pick me up. Sasa akiniuliza, where are you? Niko like, I'm just here, I'm just taking coffee, but I'm with no one. Juu aliniuliza, who are you with? I'm like, I'm with no one, just come pick me up.
What a liar.
Akakuja, akaingia hadi kwa hotel, nikasimama na nika left. Na nikaambiwa mwingine, I'll see ya. He still calls though.
Akini, respect yourselves.
We.
Sasa hiyo ni nini? Si
You know the highest?
Twende asa highest.
Ah, ngoja kwanza hiyo tutahil bado.
Mm-hmm.
Twende kwa.
tumepin.
Ngoja twende kwanza highest alafu to heal.
Ah, huyu tutarudi, huyu tutaishi hapa.
Huyu tutaumia bado tunaumia kwa hiyo.
Tutaishi hapa.
Wacha basi niwapee hardest tu alafu
Bado
Acha tupe.
msonge.
Wacha tupatie.
Yeah.
Do I still have others?
Yes.
Mm-hmm.
Wacha niwapee the hardest one. So back in college, there was this guy, I didn't like him. Sikuwa namcrushia, like unajua tu wale wenye mko friends lakini mcrushi ni ile tu normal. So he lost his mother. And when he came to tell me, that day he had blue jeans and a gray shirt. Hiyo shirt ilikuwa na like some white white. So he came and told me as a friend that he has lost his mother. You know ile yenye una comfort mtu. So when he's here, sasa si tuko hivi. Si mnajua zile lockers za college. So niko hivi nikimwambia the way it will be okay. Just talking to him. Do you know I got high? I was so horny.
My
I was like, God damn it. His pain was making me feel like my adrenaline was getting on. I was like, what the hell is happening here? I was so horny. He's just there, he's crying, and he's alikuwa anasob. Me, I'm like, you've lost her. Damn, but me. People like, God, I did this some dick.
Paying advantage.
I was like, I think you need like something. Just go have sex. Aki alikuwa amelia, but me, I was like, mm-mm, just give me some, boy. Why are you crying? Just let's go. Utoe your anger kwangu. I was so horny. I don't know why his pain was just getting me high.
So what happened?
You with pain.
What happened?
So I called my guy.
What?
Nikamwambia, ninatoka class mapema. Nikaenda home nikapewa vitu zangu mimi. I was so horny.
Ukafurahia.
Like, he was still ish. So horny. Hadi nikisoma hizo text za RIP, you'll be okay kwa group.
What the fuck? Damn, manze. So which character did it display on you?
See, I was just like, damn, that's dark even for me. And then I'm telling myself, nah. And then we just, then tumekuwa hard tena. Ah! That was a very bad season. Hapo ilikuwa hii time ya exam. Hapo kulikuwa na baridi. It was so hard.
Lois, can we move on? We are
Ah, no. I'm still here. I have a lot of questions. But nimeshindwa nianze na gani?
Menja.
Hamjai kuwa horny on someone's sadness.
Ai.
Me, I would watch like even hizi
Hata kitu hizi simama.
unaona hizi vitu za real crime stories. When I watch a live crime story, I get so horny. I'm like, damn.
That's your
Nikiona mtu anatoroka to save his life or her life.
Character.
Na tunaona
You get on
I nakuanga so horny.
anasimama tu.
I'm always like, damn. Again, run again.
Hey.
Ile yenye unakuja anastabiwa tu hivi, I'm like, damn.
Yeah.
Ni wale
Dunga tena. Dunga tena.
Ni wale station. Wanakupiga. Kutoka damu wanapiga. Yes.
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 Unaweza kumwagia chai moto.
Ama kunyonge. Baby choke me, akuue.
Ama cheki. When she wants to get on, anafukuza chaleke kwa hao akimpiga.
That's not dark. But that's not dark. So no, it's okay.
That is dark. That is too dark.
No.
Ukiona kama Lois haongei, wewe umetumaliza.
No, either way. Do you have Lois here?
Wewe amezimwa.
Hata yake Lois sema yako.
Lois, hebu tupatie ushuhuda. What do you think according to what you have heard?
Come on. Me, I'm okay.
According to Menja, what I know is
Yeah.
But then, nakumbuka when I was 5.
kenye najuanga inafanyanga tunaji-question most of the times. Personally, if I argue with someone, if I argue with my man, I'll get horny. Like actually ananibamba sana. Hiyo argument nini.
Yeah.
After tumemaliza kuargue, nasikia tu ni mdishi.
It's true.
Akudisha mumdishi.
Tudishiane, whatsoever.
Amudishi. Oh, ski.
Like mimi sasa nitakuwa turned
Yuna anadishia nanga.
Manze,
on.
wanakuwa na that kind of
Like
Kwanza akijam.
wana enjoy
ukiargue na nasikia tu
Kuna ushuhuda.
kuwa na
Sira.
sana. Nasikia tu wewe. So this is the right time I would want us to make out.
Nikushike nikukunje.
Yeah, I'm like,
sasa hiyo si hata hatutaki kuona.
Sasa sisi ndio
Wewe ukae mbali.
yeah.
Lakini hapana, si wote, kuna wanaume wengine pia.
Bado mimi niko hapo kwa Menja.
come on, that's not nini. Ndio niwaambie, I was like, no, that's not deep. It's not dark.
Tupatie deep.
So uko na deeper ones.
But a deep one. But
But nilisema tu if you want to cause trouble somewhere, just call Menja.
Hey.
alifanya nini?
Ukitaka tu kwenda mahali to cause tu trouble, call Menja.
Yaani jana udem
So yesterday tumeenda tu event ya hii ya UG ya Nikasiri ya high ropes ya adrenaline challenge, yes.
Yes. Yes, correct.
So tumetoka hapo tuko na two couples. Unajua vile unaweza ona tu dem na chali. Alafu ile tu kutrigger tu Menja nikamwambia si tu ule babe.
Ah.
Huyo chali, ile tu huyo chali babe. Si wanatembea ni couple, hatuwajui.
Yeah, ni couple, but hata
Yeah.
tumewapata huko.
tujai waona.
Tumewapata hapo. Si muite babe. Menja si nikao uka ignite.
Umeshika ile waya.
Menja akaanza, hi, ameshout. So wanaangalia like ni sisi ama si sisi. Ashamwambia that guy in a blue shirt.
Shut.
Ikabidi wameangaliana wakakuja. So sisi ndo tuka spice things up. Wakaanza kukuja hivi. Nikashuka kwa matatu, kwa
Wewe matatu ya beba na matatu. Mimi na matatu.
So mlienda na matatu.
Rosta ile
Costa, Costa.
Ile gari ya Tanzania.
Costa.
haya,
Wewe
You should
nikashuka kwa
luxurious.
apologize.
We're sorry.
I'm sorry my brother, I'm sorry.
Apologize.
Na matatu.
Thank you.
Haikuwa matatu, guys.
Continue.
Sawa, tukashuka kwa hiyo Costa, si ndio?
Luxurious Costa.
Mimi naenda nagotea huyo boy nikaa namjua. Anaje bro, uko fiti nini sasa?
Long time.
The chick anakuwa confused. Alafu Menja ana play along. Sasa unajua kuna ile yenye unaweza fika mahali yenye uone yenyewe hapa tumeenda sana. But Menja hatulii. Menja sasa anamwambia mpaka anamwambia huyo chali anasema kama unanijua basi niambie jina yangu. Menja anasema we niambie yangu since inaitwa je, oh we sema since we unajifanya sahi haunijui.
Alikuwa anatetemeka hivi.
Mpaka chali anatetemeka.
Mwanaume. Dem anaangalia anasema siwezi piga huyu. Anaangalia mtu wake anashangaa ulienda na huyu.
Wanaingiza, alafu unapata tulikuwa na Devi. Devi is the guy behind the camera.
Yeah.
So tulikuwa na Devi hapo sasa tuna play along sisi wote. So chali ameingiza baridi mpaka ako like hey, hey. Mpaka ikabidi tu
Juu hao wanacheza kama friends. Ni friends wangu.
sasa tunakaa tunamjua.
So mnaenda wanamsalimia wanamjua hadi niko like how do all my friends know you? Na unasema ati hatukujui. Alafu huyu akakosea akatuita across akiwa on the street. Nikaambia dem, ona hadi rafiki yangu ako huko anamjua. Yeye na hatujui. Dem ako like really?
Sasa ndo tukaona tusiharibu.
Really? Tuka
Tukasema, wacha sasa tuache. Tukasema,
lakini ingemumaliza.
huyu dem yako. Yenyewe ilikuwa joke. Ndo akarelax. But hiyo tungeachana tu hapo hivyo. Hiyo relationship
Wangeachana.
Ilikuwa ivunjike vibaya sana.
ingevunjika.
Mbona mnataka kuharibu ndoa ya wenyewe huku nje?
We were bored.
Having fun.
Fun is good.
Yeah, so if you want to cause trouble, call Menja.
Call Menja.
Ataharibu.
Naharibungi kila kitu.
So, what made me question my character? It's more of a revenge thing. I don't like revenging, but in this situation, nili revenge mpaka nikakaa chini nikajiuliza, who am I?
Lois the alcoholic.
Whatever, I don't care. I don't care. So, this guy cheated. And I knew. But I fucked him. Later, after I knew. And dumped him. And made sure he knew the next guy I'm with.
And I thought I was the psycho. Here I am thinking I'm the psycho.
Mnanipea
Goosebumps.
Start up again.
hey.
Pull up.
Let our viewers understand.
Pull up.
Anza your story.
Hey, Lois.
Hata kuna mahali nimechanganyikiwa. Unajua I was still on the other guy. We have already met another guy.
This guy cheated. And funny thing about me, or the good thing about me, I won't go around looking for details. Ati oh, ati. Me, when I'm in a relationship, I just focus on our happiness. I won't focus on if you're cheating, if you're doing this and all that. But this time, there's this one prayer God answers. Na kuna prayer anajibu haraka kama this specific one. God, if this guy is not for me, just show me something that will make all my feelings fade away na niachane na yeye. Prayer kama hiyo God huwa anaianswer po. The next morning, screenshots, oh, this lady calling me, blah, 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 and all that, nini, nini, evidence, nini. Me, I was just okay. Hata sikuambia the guy ama nini, ama nini. Make sure tuko tu sawa, nini, nini. I fucked him. Vizuri tena sana, nika make sure hapo.
Atakuwa na bad reviews.
Fuck.
Hata kuwa na bad
No, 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 no.
5 star.
reviews.
He fucked you.
Muli yeah,
We fucked each other.
Okay.
Okay?
Ai.
We
Shangaa.
moja na
fucked each other.
Ulikuwa umeanza kunichanganya.
No, ingekuwa ni yeye anapeana story pia angesema I fucked her.
Yeah.
Inakuanga two-way thing.
Okay.
Tunakulananga. So I fucked him.
You can't unfuck the fuck.
Exactly, thank you.
Eish.
Na
Sasa watu kama sisi ya
Hey, mnatupoteza. Sisi ni watu innocent.
tena.
so nili make sure whatever I did there nilifanya kazi poa.
Hey. Remarkable.
Very nilihang our flag with my right foot hivi.
Boy.
You know? So this guy
Damn. Ah.
afterwards ndo nikamwambia, by the way, I know you've been cheating with this particular lady. No dem namjua, but apparently alipata namba kwa mtu mwingine ndo alireach. Alafu nika make sure the person who came to pick me up where we were, nika make sure amenona tumekiss, like so now how somebody will come pick you up, akufungulie gari nini nini and all that. Yes.
sema lazima utengeneze kipindi.
No?
Aone.
Si ati aone.
Menja alituambia ukiona mwanaume anakufungulia mlango wa gari na hataki ubang that door.
It's okay.
It's true.
Kwanza yake hata siwezi taka kubang.
It's very true.
And it's okay.
Na mlima.
No, but that it's okay.
Usione
But mimi nilikuwa ni
So unamaanisha Lois ako na ushamba. Unamaanisha Lois ako na ushamba.
sema.
It's true.
sawa.
Menja ndo
And it's okay.
Ai, si poa.
Research says
And it's very okay because mimi hata that was not in my
So si ile ati kitu ati I'm a gentleman like
me hata that was not kama nilikuwa gentleman or not.
hata kama yani
either the car is new or you are new.
No, the car is new.
Ouch.
wewe ulikuwa new.
Si ndo nimesema it's either the car is
So you are not new.
Nakwambia I was new.
So you are not new.
Nani?
So you were cheating.
I was not, he was
Yeah,
Eh.
my friend.
definitely.
Ah, sana tena
So
And now, kwani hiyo siku, sikiza, sikiza.
Ai. Mbona ulifaka na rafiki yako first
Yeah.
Ngoja, ngoja,
time?
alikuwa anakutaka wewe, si ndio?
ngoja kwanza, ngoja kwanza.
Alikuwa ananitaka.
Exactly. Because Josh, hawezi enda kupick dem na unajua ni mabeshte na
Sasa yeye akitaka unalia.
Eh.
umeenda kupick kwa chali yake,
Pick okay.
Imagine.
then ukubali kiss
Nani?
Eh.
mbele ya chali yake.
Eh.
Hakukuwa anajua niko kwa chali yangu, hakuwa anajua ni chali
Okay.
No,
yangu.
Sasa alikuwa anajua una date.
Ai.
But hakuwa anajua na date nani.
no.
Ai, wanaume Wanajuanga bwana.
No.
Ai.
Wanajuanga.
Wanaume wanajua.
We know.
We know.
Ah,
Anajua.
We know things bwana.
alikuwa anataka ishie hapo.
No. Yes.
And ndio.
Tumemaliza.
Mlidate how long?
Hiyo yako ya revenge.
We dated for how long and ya revenge?
Oh, ama itu ya
Hiyo ilikuwa revenge.
Ai.
Hiyo
oh, ilikuwa tu.
So revenge made you question your character.
ikaangi wiki kama.
Yeah, because I'm not that type of ati kufanya revenge. Mi nakwanga very easy. Like nikisema naachilia, I just let you go and nasahau your story.
Me, I'll bury you.
But in this case, ilikuwa imeniuma.
But I will regret that action.
No, I don't actually.
I'd do it again.
No.
So that one they don't question your character.
You remember the story I was giving you guys last week?
Yeah, you do it again. No, unaruka huko juu unapiga bao.
You remember the story I was giving you last week?
Yeah.
Aya.
Mimi
Okay.
I will continue next week.
nakumbuka.
Uongo.
I wasn't there, but it seems it was an
That's what you mean.
Don't.
interesting story.
Unatuambia?
The reaction, it was an interesting story. So you'll have to start it over.
Yeah.
No, I just asked them.
Aya, sema.
No, not in this one.
No. Leave it.
Hey,
Leave it.
The next episode.
but guys,
Okay, the next.
Achana na hiyo.
But I won't say it in the next episode.
Ah, no.
Steve, twende.
tutapoteza watu.
Haiko kwa episode.
I could kwa episode.
Oh. Ah.
Achana na hiyo.
Ilikuwa Labalui after.
Hey.
Correct.
Aya, Steve, twende.
Ilikuwa behind the scene, majai budget.
Sisi tuendelee bana.
Ah, sawa.
Correct.
Sasa mtaka kuexpose vitu zingine.
Correct.
Steve, twende.
I'm sorry. Ilikuwa the kwa podcast.
Ah, Steve, come on.
Twende le.
Naomba msamaha.
Sio una point. Ama sio una point.
Steve with a PH kama kawaida.
Ana character.
Story ni yangu. Mine is regarding career. Hapo awali, after stories za high school, I was really confused when it comes to career-wise. Because at the end of the day, I was a dancer, I was a DJ, I was an artist, I was studying 3D animation and multimedia.
Mm-hmm.
So it was all these things in one. So at times I could find myself confused because labda niko, kwanza nilikuwa nimeanzisha dance crew. I was in two dance crews. Ya church, then yenye nilikuwa nimeanzisha ilikuwa inaitwa Heaven Saints.
Mm.
So unapata in one day, labda you have to do DJing somewhere, you have to dance, you have to go to church for practice, you have to go to the studio. So ilifika place I had to change, or rather I had to make a decision whereby I want to do one thing, because at the end of the day, I was get always being confused.
Mm.
Who am I? What do I want to do? What's the end goal? So nilikaa chini nikajiuliza, dance itanipeleka wapi? Sisemi ati dance ni mbaya, but me personally, I felt, okay, I'm in school studying this thing, so let me put more focus on this thing.
For you.
Let me drop all these. Yeah, so that's it on my end.
So did you question yourself?
Ai, story imeishia hapo.
You ulijiquestion?
Because I was confused. I was always confused. I don't have time for all these four things. I don't have time for all of them. Exactly. So unapata niko kwa DJing kidogo, madansa wakitaka mix na wamixia, inafaa nikuwe na dance pia mimi, niko na in two dance crews.
Mm. Oh yeah.
At times hata unapata unachanganyisha moves because hii ni ya dance crew ya church na ile ni dance crew yako. So at times unapata unabadilisha moves, unachanganyikiwa stage. So I decided, let me drop all these, let me just focus on studies, and here I am doing photography.
Good for you, King.
Yeah, asante.
Yeah.
Nivalishe ile kofia. Na mseme Igwe.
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 Come on.
Okay. Mine itakuwa ni different culture. Like okay, since nilienda kusomea huko China.
Okay.
Huko, yes. So I had so many questions like, okay, this is a new area. What do they do? Like, how do they live? Like, how do they tackle issues? Kama kuna shida yote. Unajua sasa si same kama sisi. Like sisi tumezoea kama ni mwanaume tu ni kujibizana tu na demu ama unapakua huko, kama unapakua kofi unapakua. But now there, it made me start questioning my character, like, okay, so this is me as an African guy. Now I'm dating this lady who is another Chinese lady. So what should I do to be like, should I adhere to their rules or should I be like I'm African, so I should behave like an African? So at times we could argue because like you see in China, women have more power than men. That's how it is. Like men, you don't have say. The women, they are the ones supposed to beat you, not you supposed, not the other way around. So as an African man, I remember this day I was on the road, then I was slapped. Like, why are you not helping me carry my bag? Like, and I was slapped. Like, this is something that you can talk, and you slap me as an African man. So since with my anger, na hasira yangu ni ya Mkisii, I turned and I looked at her and I said, "So you slapped me because of not carrying your bag. Hmm? Wacha sasa nikuonyesha hasira yangu. Now, I said, "You see what? Unasikiaje kofi ya Mwafrika? Kelea kofi mzito." Eh? So, yes, I was there, question myself, what did I do? Like, okay, since ni kama huyu anijui, pia mimi simjui, ama sijui character yao, ama sijui venye wana behave. So, after just 2 minutes, I went there and again to apologize. Bad thing that happened, me apologizing, the sorry that I received was not what I was expecting. I was hit again.
As you should.
Like you see, the place hit me. I could not even stand. Like my balls
On your groin.
Sema the balls.
on boom on balls. Like, ah, so you're saying sorry after hitting me?
You did.
Okay, that's what.
You know, come hit.
No, yeah, nalipiga.
Oh.
So I could not even stand. And so I was questioning myself, like, is this culture, like I should adhere to their culture because I'm in their country?
Blue balls.
Ama I should now let go of my the other side that where men say that we are men.
Mm-hmm.
So I was like now confused, like, okay, so if I want to stay with her, now I should change my character to behave like, okay, you are the one to say anything you want, I will do it. Or should I stick with now with my character, like, no, if you want to go, just go. I can't change my character because of you.
Yeah.
Eh? But in long run, after staying there, dating for that long, I came to realize like it's not all about character. It's not about who is who. It's all about between you two people, how you handle your own things. But like if you talk to each other, you know, okay, for me, I don't like you beating me. For me, I don't like you for shouting for me. For like you will stay together.
Yeah. Mm-hmm.
Yes. From there now, I start questioning myself. It's not all about character. It's all about communicating to the other partner. But there is a character that I hate very much. When I was in China, we went to the meeting. Then everybody in the meeting, the boss, even our boss, can just I would say it, pollute hair. Like, no, listen,
Kwani ni vibaya?
Like
listen, listen.
Si ameshasema excuse.
You see, no, you see, in Africa,
Utushukishe.
skiza, skiza.
beans.
Story ni yangu.
Beans.
Sorry, sorry.
Ah, story ni yangu. Sasa tuko kwa meeting, my neighbor anaachilia tu. Na meeting inaendelea tu kawaida, hakuna mtu anasumbukana ati oh, sijui nani ameachilia.
Mna enjoy tu.
No, meeting inaendelea, kuna mtu anacheka.
Niko na swali. Ile ya loud.
Unaisikia loud. Kwanza anaweka ango. Phew. Haya, boss huko mbele kwa meeting kwa board huko anaachilia tu. So I was like, okay. So this is another character. So I remember one day I came back to now niko Kenya sasa, niko kwa ofisi. Sasa unajua mimi nimekaa huko bali nimezoea hiyo tabia tu ni kuachilia tu. Kwa ofisi nimekaa tu hivi nimesikia mguu nataka ku stretch, nikafanya ikatoka. Niko like unafaa nashangaa like huko kwingine I was not being let's say na questioniwa kwa barabara unaachilia tu, mtu akipita anaisikia tu ikinuka akienda.
Oh.
Eh,
No, polluting is healthy, yes, but
Yeah, but nasema excuse me.
where
no, sasa excuse kwa barabara unasema excuse mwenye kwa nyuma yako, unamjua? My friend, achilia kwa umeishia. Yeah, patana hii hewa. Vitu vingi kwa ati atunamngojea excuse, I want to pollute.
in shop
Aje.
Mm.
So that character, but then me ilifanya nika feel like it's weird, like how can you pollute hair, like how anyhow, like kwa ofisi tu na Wachilia tu mwenzako tu anakuangalia anasema okay.
kuja kada.
Aha, so unakuwa unasema nini? Na imu affect hata kunji sura. Ama nikasema ama inakuanga safi ama me I don't know because Waafrika nao vitu wanatoanga.
So niulize, bado hiyo character iko hadi sahi ama?
No, that no, sasa character.
Tungekuwa tumeumia.
Okay, now. Yes.
Hiyo tumeumia.
Sikiza, sikiza now the character since staying there for long, nikaanza kuadapt that character and been dating that Chinese lady for that long.
Sasa ingekuwa na
So nili change some characters, nikaanza kuwa kama Mchina, unaona? So sasa nikakuja Kenya, ndio China yangu. Yeah, it was hard for me again to kuadjust tena kidogo tena nianze kuadjust kuwa tena because now mimi sasa nikuja Kenya sasa ili change character yangu because I was feeling like dem sasa tena ndio kusema.
Kuadjust.
So that thing made me like sasa dem akinikosea namwacha tu, yeah, no, dem ndio kusema. For mwanaume. Unaona? So nikakuja nikapata kumbe Mwafrika dem akisema sema Mwafrika dem akisema sema, sasa nikapata kumbe nachezwa. Si juu mimi sifuatilii juu akiniambia kitu na nyamaza.
Yeah.
Akiniambia kuja hapa nakuja. No. So nilichezwa. Cheza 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 tu hapo. Sasa nikakuja nikagundua, nikakuja nikakaa kukaa na maboys boys hivi. Nikakuja kugundua nyinyi ni Afrika bana. Afrika kuja na kiriandro. Unakuwa ngumu. Then but now your character ilishaenda.
Ko sawa.
Sasa hii tuko hapa.
So back when we were neighbors with Wilter, I had a cat. I used to love cats before I went to dogs.
Hakuna jina ya.
Yeah. So I had my cat. She was snowy. So mi nika left nikaenda. It was back when I was working. So nikiwork huko Coast, I used to leave my cat. So nikirudi nikasikia it was allegedly, it's not proven, but it was allegedly she killed the cat.
Who? Oh.
Sister ya Wilter. So she was my neighbor.
Oh, okay.
So when she had visitors, I was still upset. I took one shoe, one each shoe of visitor. Tulikuwa tunakaa third floor. Tulikuwa third floor. Yeah, tulikuwa tunakaa third floor. Hapa wako huko wanaomba na sister ya Wilter alikuwa na mimba by then. So wako huko wanaomba, me I'm just upset. I'm pissed. I'm like, the hell, the nerve of her to enjoy her life when she has killed my cat. Allegedly killed my though nilimwekelea ni yeye. Juu yetu ndo niliambiwa aliua. So I took each shoe, nikaziteremsha chini. Tunakumbuka we had like an outside.
Yeah.
Nikazienda nikaziweka huko kwa ile mti on the far end of the fence. So, wakitoka.
You are evil.
Oh, hata sikumalizia hapo. So she had clothes outside. I took them, nikaenda nikamhangia juu. I was so petty. Nikaenda nikamhangia huko juu. So yeah, wanatoka, wameomba omba huko. Wanatoka nje, watu hawana viatu.
Ati omba omba huko.
And then it's dark. Wanaanza kuuliza, "Ai, kwani kiatu moja iko wapi?" And then all of them don't have. And then she knocks on my door. She's like, "Umeona wale watoto hapa?" Mi niko like, yeah, there were some children running around, but sijawasikia wakifanya anything. Ati, na watoto watacha kufanya hizi games zao. So I'm like, yeah, they do that every time. They get on my nerves. So kuna mtoto alikuwa si nilimwambia later.
Wilter anajua ulifanya. Oh.
Juu she was laughing, she was so shocked about it that it was me. So mimi nishaekelea watoto and I'm even helping her look for the damn shoes. And I know where they are. So I don't know how they went. Juu sikuwapeleka, siwezi wapeleka to the spot. And then she was so full pregnant. Ushaona mtu ako so fully pregnant, looking for them shoes, looking all silly. And I was like, yeah, for killing my cat.
Yet you are my neighbor. Yet you are my neighbor.
You have a problem, my brother.
I don't say Lau.
Don't go killing my cat.
Lau has a big problem, a bigger problem.
No, the immediate neighbor.
But see, iko lighter, see, that's understandable.
Gapi?
At least I didn't kill nothing of hers. Imagine her killing my cat. It was allegedly.
Hakuwa. No, na hakuwa.
So I was just so mad. I was like, nah, you ain't gonna do that to my cat.
Ndio tunaambiwa petty.
Na
You love watching movies.
Yeah. Menja loves the horror movies.
Yeah, of course.
Menja anaweza andika script.
If it's not horror, I won't watch.
Hizi zako tunaweza act na sikuwe movie kali sana.
Horror peke yake. Mimi napenda tu horror.
Story yako ya leo.
Akitaka watch movie na horror.
But I prefer watching horrors. Yeah, but that was it.
Yeah.
Nimemaliza story yangu. Unajua nilikaa nikazikumbuka zote. I was like, hii ya Pluto lazima niseme.
Guys, since tunaongelea kuhusu character, so do you think is wise ama do you think someone should change the character because ameambiwa na mtu ama out of his willing?
For me, I would change if it's a negative character or if it's affecting the next person also, I would change it. But if you're asking me to change just because umeongea usikike, hii itakuwa wewe na shughuli yako.
Yeah.
Plus you wouldn't know kama character yako ni mbaya until mtu
Someone.
Someone points it out.
amekwambia.
Yeah.
Plus it's very hard for you to pretend when it comes to character. Like it's not about personalities.
Yeah. You are who you are.
Okay, wait. Umesema you want know your character ni mbaya mpaka mtu akwambie.
Yeah.
Yes.
Yes. And our question hapa imekuwa, what did you do that questioned your character, not someone who came and told you that your character ni mbaya?
Yeah. Si kuna vitu unaweza fanya uko
Uliji-question,
Kuna, yeah, unaweza
like, oh my God.
is that me?
question, eh? Yeah.
It's even toxic.
But hujaji-question, maybe it's not in a bad way or a good way.
Ndo that's what nasema.
Until unaona venye kama saizi Menja amekuwa akisema tuko like we are questioning it. Hizo ni vitu mbaya, hizo ni fanya, unaona? But sasa venye si ndio tumemwambia, unaona yeye alikuwa tu anaji-question but hakukuwa anajua whether ni yeye anaji-question tu until sisi tumemprove, like tumemhakikishia,
Ni mbaya.
Yeah,
And it was bad.
bitch, that was bad.
yeah.
So since Menja alijiquestion, kama umejiquestion sana, should you should uhitaji mtu kuja kuambia like your character ni mbaya, we mwenyewe no.
Me don't give a damn about people. Me are so self-centered.
So yes, we mwenyewe unafaa kusema like yenyewe I now na feel like I should do something about this.
But the biggest percentage, you never know. Hujuangi character yako until mtu akuja kwambie, ndo pia sasa later on ndo utakuja ukae chini ujiambie, by the way, that made sense. Nimekuwa nikiona maybe nimekuwa nikifanya this and this and this.
But me, I know myself.
Unajiambia, yeah, you're wicked, that is you.
Me, I know. Me hata ukikuja kuniambia, I'll be like, oh, really? But I already.
Okay, me personally I feel like character is overrated. I like yes, character is overrated. Like you are born different, sawa, and you are raised in a different background and even different environment.
Yeah.
Wewe unaweza kuja na your character, like your character umezoea tu, your parents amekuwa tu rude, amekuwa tu akikupiga 24/7. So unajuanga tu ukali
The way out.
ndio kitu. Mimi without being fearless, hapa watu watani bully, no. So me I feel like character should depend on where you are, at what time. No, listen, at what time. Ama naweza depend like whom are you addressing to? No. Like mimi naweza kuwa na character mbaya, like mimi nakuwa tu na hasira, but nikifika kwa boss wangu, since is my boss, I should lower my tone down na nyenyekee nifanye vitu ameniambia. Yes, because I'm looking towards the money.
Because you are pretending.
Yeah.
Yes.
Yes.
Listen, that is pretending.
Yes.
Because character, you cannot change like poop. But you, trust you me not. Even if you are pretending for 1 year, you are pretending for 3 years, you will change without even you knowing.
True.
But still,
100%.
Yes.
I'm questioning the part when you're asking ati since ukienda kwa boss wako ndo utapretend hapo muonyeshe una ukali nini.
Because,
Ni nani huyo hufai kumuonyesha hiyo side?
If you want to treat one person right and then the other person rudely, then you should be questioning yourself again.
Not even the character, the personality.
listen, listen. Nimesema hivi. Something, mimi I believe hivi, is not us changing our character, is environment changing our character. No.
Oh, yeah.
Yes, it's the environment that changes our character.
Nimepata.
Even if I go to my boss, ninyenyekee, mimi ni mkali, si ndio? Kwa boss wangu ninyenyekee, ani hivi hivi ninyenyekea. Nikirudi home, I won't be that bully person, I won't be that shouting person. Bado nikakuja tu na hiyo na kunyenyekea nyenyekea yangu, unaona? Because huyo mtu amenitransform. If you go somewhere else where boss ana shout na wewe ni mtu mpole, ama so unabidi pia umeongea na nguvu ndio usikike. So even if you come kwa nyumba, Huyo mtu amekuwa akiongea polepole kwako, pia utaongea na nguvu ndio unajua, because mimi nikiongea kwa nguvu ndio mnanisikia. Even if nikiongea polepole mnisikia, you are not doing something. No.
Okay.
So me, I believe like it's an environment that can change our character, not for us to change our character because tumejua hii character yetu ni mbaya.
Yeah, that is.
Kama wewe unafanya kazi kwa klabu ama unafanya kazi kwa outside usiku, unajua unaona venye watu wana behave, si ndio? Maybe umekuwa kwa club unajua watu wana behave. Maybe wewe ni bouncer. Maybe bouncer wewe ni mpole tu, umekaa tu. Umekaa tu wewe ni mpole. But kwa club kuna watu wachokozi. Kuna mtu anakuja, kuna wasichana wanakuchokoza. For a long time ukifanya kwa hiyo kazi, yes, maybe you respect yourself, maybe character yako ni poa, but most of the people huwa wanaenda kufanya vitu zenye now they question their self, like mbona nilifanya hii na mimi sio mimi, unaona? Na hii kitu inakuja na wauma ina wa stick to like forever, haitoki juu that is a field of work. So I believe like mi kwangu na argue na environment. Environment is something that can change our character, because nimwambia experience that I experienced in China when I came back to Kenya, how it was very difficult to switch like poof.
Maybe you can say character also. See, your base of explanation is based on the environment. There are a lot of things also zinachangia pia character.
Yeah.
So for you, unaona, the main part is the environment, of which is true. The other also the other elements zinachangia character kuwa develop. Inamaanisha pia kuwa around your friends also wanachangia shaping of your character. If you are a religious person going to church, also shapes your character. If you go to mosque also, when ni Muislamu, there's a certain way character yako inakuwa molded and built. Kama uliraisiwa na parent com violence, there's a certain way. So beside just being an environment, also other elements nachangia building of your character as a person. And also it reminds me when tukiwa watoi, umejam na mzazi wako hapo mpaka unaambia sikuli, nafika mahali na food nahitaji mazee na kulima usiku na moyo, nijiambia nini?
Kulima.
So is a whole thing. Na when vile tumesema unafanya kitu ndo una realize, is it me? Is this me nimefanya hii kitu? So we can just place it on the viewer there, maybe kenye alifanya then ana question, atuambie tu, hey, what do you do?
Na tuambie, what did you do?
Or even the society nimefanya vitu inafanya pia wewe unaanza ku question
Your character.
Yeah.
your character, am I in the right track or yeah, hivyo tu. So I think that's the point.
So with that,
Steve, mambo ni
You're smart.
Ayo.
ngoja, Steve ako na kitu anamalizia.
Remember to subscribe, my guys.
Well, Steve hajamaliza.
Steve, unataka kusema?
Natusha subscribe.
it's okay, it's okay.
Utaendelea tu.
Kama kawaida, Steve with a PH.
Ah, come on.
Mambo ni matatu.
Mambo ni matatu: subscribe, like, comment.
Aha. Aha. Yes.
Na share.
Bas, bas, bas.
Na ushare.